Tukisonga mbele, Naibu Rais William Ruto ametangaza kwamba atasitisha mikutano yote ya hadhara ambayo amekuwa akifanya kote nchini kama hatua ya kuzuia kuenea zaidi kwa homa ya corona. Ruto ametangaza hilo wakati makundi tofauti yakitoa maoni kuhusiana na ripoti ya BBI ambayo inapigiwa chapuo na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Leila Mohamed na mengi zaidi.
Kwa wiki kadhaa, Naibu Rais William Ruto amekuwa akifanya mihadhara ya kisiasa kujipigia debe kama mgombea urais mwaka 2022 au kupinga mchakato wa BBI ulivyo. Mikutano ya hivi punde imekuwa eneo la Mlima Kenya. Lakini sasa Ruto anasema kwamba atasitisha mihadhara ya kisiasa kusaidia kudhibiti homa ya corona. Waswahili husema yakiisha mwagika hayazoleki, lakini haidhuru, kheri nusu shari kuliko shari kamili. Lakini ni dhahiri kwamba hilo halitazuia kampeni za kusukuma au kupinga mchakato wa BBI. Leo ilikuwa zamu ya baadhi ya makundi ya wafugaji.
We will be cheating our parties, we will be cheating the country if we go and say the pastoral community is happy with the document. We have issues.
Kwa mujibu wa viongozi hao, jamii za wafugaji zinahisi kwamba mahitaji yao hususan ugavi wa rasilimali hayajazingatiwa ipasavyo.
On the gains that this country made during the debate on the revenue share. The proposed amendment of Article 203 are to take those gains away. You are now saying disregard the work that brought all these Kenyans together and now divide revenue based on population where people live, and then you disregard the issue of land.
Mbali na hayo, masuala ya usajili wa watu kutoka jamii za wafugaji ambao umekuwa donda sugu, uwakilishi bungeni, ardhi na huduma za afya pia yalijadiliwa. Vilevile wangependa seneti kuwa na uwezo mbali na idara ya mahakama kudumisha uhuru wake.
We propose Senate to be the upper house.
We are saying, yes, IEBC needs reform. But again, we are very much worried of the players playing a role in being the arbiter in any election competition.
Wakati huo huo, kundi la vijana kutoka vyuo vikuu vya humu nchini pia limejitosa huku likilalamikia hatua ya kuharakisha mchakato wa BBI kabla ya Wakenya kupata kuielewa ripoti hiyo. Leila Mohamed, NTV.